Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo za trend huku kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mashabiki timu ZARI wamejitokeza kwenye peji ya TIFFA baada ya ZARI the Boss Lady kuwa ameposti picha video by the way, ni video akiwa anapiga story TIFFA pamoja na mamake katika harakati za maandalizi ya kuja kwenye msimu huu wa Krismasi kuja Tanzania. ZARI the Boss Lady akiwa na mtoto wake ameposti video wakiwa wanapiga story. Sasa wadau, watu kwenye comments wamekuja hapa wanasema kwamba TIFFA babako amemkataa DYLAN. Na babako amemkataa DYLAN kwamba si mtoto wake, na ameposti Insta story. Nadhani kapteni aliweza kuwasogezea kiukaribu kabisa hiyo taarifa kwamba Diamond aliposti mwamba fulani ambaye alikuwa ana kesi ya kutoa matumizi kwa mtoto wake ambaye pia mtoto anaitwa DYLAN, lakini yule mtoto alikuwa si wa kwake. Umeona vitu kama hivyo. Sasa Diamond kwa kuweka vile vitu, mtoto anaitwa DYLAN, lakini mwenyewe ana mwanamke ambaye kazaa naye ambaye ni Hamisa, na mtoto wake anaitwa DYLAN, alafu kesi ni zile zile. Kwa hiyo inaonekana kuna ukweli ndani yake ambao Diamond anaofahamu, ameamua kuweka indirect na sio direct, ameamua kuzunguka. Watu wanamwambia kwamba ni bora tukafunguka moja kwa moja kajulikana, ongea kwamba ise bana kuna moja mbili tatu, huyu mtoto yuko hivi na hivi, mambo kama hayo uweke wazi. Lakini ni wadau wanataka aweke wazi, lakini yeye mwenyewe anajaribu kuzunguka, anazunguka mbuyu, hataki kuweka vitu hadharani. Sasa ZARI the Boss Lady aliweza kuposti video zake tu safi, akiwa na mtoto wake TIFFA akiwa anapiga story. Hebu tuangalie kwanza hizo video, ni video mbili by the way, hapo tuone watu wanasema nini kwenye comment. Kama toka hizo video, ZARI akasema kwamba no mama, I travel private with papa, the least you can do is business class. Sasa baada ya kusema hivyo, huyu hapa anajiita Lala akasema baba yako ashatangaza tayari kuwa DYLAN sio mwanae, alafu akacheka. Kama namuona Chuchunge maana alivyopania mtoto wake kuwa ndugu yenu, sasa sijui itakuwaje. Unasema kwamba maskini wa Mungu, ZARI yuko happy na watoto wake, lakini Hamisa anateseka huko aliko maskini. Yaani inamuuma sana kuondolewa kwenye ile familia rasmi. Wanasema kwamba does this concern TIFFA for sure? Wala hayamuhusu TIFFA kumwelezea haya mambo. Wasema wa taifa acha bangi, utaumwa mapafu, sigara achana nazo kabisa, zitakuharibu wewe mtoto. Kwa sababu kuna sio hiyo, ni kama TIFFA ameshikilia ameweka kijiti. Jamani, sio sigara jamani, hiyo ni sio sigara jamani, hiyo ni sigara kweli. Amekuwa kibonge siku hizi. Wanasema kwamba what's your papa trying to code this history. Aya, Disemba imeshafika, mbona hamji sasa? Wanasema kwamba karibuni Tanzania TIFFA. TIFFA, your papa is trying to saying something about you. Wanasema kwamba TIFFA ana akili sana na akapenda sana katoto, kana maisha simple sana. ZARI sio mama mzuri kwa watoto. Diamond inatakiwa achukue watoto wake aishi nao. ZARI hajaiona hii, angeona wenda angekujibu vibaya sana. ZARI huwa hapendi kumwambia ZARI, atakiwa kumwambia tu ZARI, unajua kulea watoto vizuri. Ye hizo ndio vitu ambavyo huwa anavielewa sana. Ukimwambia ZARI hujui kulea watoto, ZARI mara hujui kuvalisha watoto wako, basi hapo unakuwa unatafuta kesi nzito mno. Huyu anasema kwamba nampenda sana TIFFA. Jamani, katoto kenyewe kana ujasiri haka, katoto kana ujasiri sana na kapenda miaka yote. Huyu anasema kwamba TIFFA njoo Tanzania, maana babako tayari ameshaanza kujiweka mbali na wale watoto wa Hamisa. Wasema rich kid TIFFA, na mtoto tajiri huyu. Wasema TIFFA is such vibe with her mom. Wasema kwamba she knows her class. Huyu mtoto ni star tayari. Boss lady, mtoto wa kitajiri huyu.
Princess TIFFA wa Diamond umependeza mashallah. Wasema kwamba ja TIFFA, kama ushaanza kuja hivi 2025 tu mimi nitakuwa na wewe. Wasema TIFFA wangu she's different class. Wasema hivi Zuchu kashatoa nguo zake huko, maana mkifika tu hizo nguo sidhani kama TIFFA atazivumilia kuziona, ataziwasha moto. Jamani kweli kirahisi hivyo. Huyo anasema kwamba waangalie hao watu watatu midomo yao utajua tu ni ndugu. Tukimwongeza NJ biashara tumeimaliza, lakini yule mwingine hapana kabisa, yule si wa kwetu. TIFFA roho ya Sima ya Simba alikuwa anamaanisha. Kama unapenda TIFFA na babake weka like hapo twende pamoja. Wasema kumbe linaloheshimika kwa baba ni kojo la kwanza. Okay, ngoja tutafute wanaume wasiokuwa na watoto. Wanasema kwamba mashallah, Mungu akukuzie watoto hawa wako vizuri sana. We mtoto unajua kukela, yani wale timu minyambio wakiziona hizi picha wanaanza kuhaha. Posti wakina Kalima Story na wenzake watatapika kule, wataumia sana. Wanasema kwamba baba alijitahidi kutoa original ya miguu, walahi hii familia ndo ya kwake Nasibu. Kwamba miguu ya TIFFA ni miguu ya baba kabisa. Yaani hapa Mondi alijitahidi kutoa miguu OG. Unasema kwamba T kama T, tunakupenda sana mtoto wetu. Wanasema kwamba it's last slide. Wanasema kwamba wewe kama mkamilifu acheni kutukana watoto wengine. Wanasema kwamba wao TIFFA ni mtoto mzuri sana, mtoto wa Diamond, mtoto kipenzi cha ile familia. Na kiukweli TIFFA ndo naweza kusema kama mtoto ambaye anapendwa sana na ile familia ya Mama Dangote sana, kwa sababu mara nyingi sana Mama Dangote anamwongelea TIFFA, anamtolea mfano kama mtoto bora, katoto kazuri, anakapenda sana kiukweli. Hiyo haifichiki wala haipingiki. Mama Dangote hana cha kumwambia, huna cha kumwambia mbele ya TIFFA. Wasema the most beautiful amazing wonderful family. Unasema kwamba family first. Unasema kwamba ZARI kanenepa kiutamu sana. T hongera, umepata mguu kama babako. Badala angefuata mguu wa mama, mtoto wa baba ule umekaa si vizuri, angepata mguu wa mamake kidogo angejivunia. Sasa wa baba mguu mwembamba ule inakuwa ipendezi. Wasema ZARI the Boss Lady, unanilelea watoto wangu vizuri sana na kupenda na kupenda mno. Yaani kiukweli sijawahi kujutia kuwa shabiki ya ZARI the Boss Lady. Wasema huyu mtoto wa kiume akafanana sana na Mondi, mdomo na Mondi, hilo pua ni la Bisandra. Lakini hao akija timu Hamisa watasema yule mtoto si wa Diamond Platnumz, lakini wakija timu ZARI wanasema mtoto ni wa Diamond, kafanana miguu mara kichwa mara masikio. Kila mtu ana mtazamo wake na mawazo ya mtu naambiwa yaheshimiwe, haitakiwi mtu mpinge, inabidi uheshimu mawazo yake kadiri uwezavyo. Wewe kwamba jamani, mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini nami nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuja kushare taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Ciao.